Nafanyaje fanyaje nimbatue. Sijataka uchangamke mdogo wangu, utajiponza.
Kutoka na wewe mwenyewe mwanangu, afu mwenyewe mwanangu ile ile, si unajua zile. Mimi nakupa ramani. Afu nakupa ramani yenyewe, si unajua. Afu ramani zangu hajawahi kuchomoa mtu yoyote yule.
Unaishije?
Nasikia. Hapa cha msingi chukua mbara hapo. Mvutie shemeji yako kamba, mwambie aje maskani kuchukua mboga. Hapa akishafika hapa, sisi tunaishi naye kwenye mjumba mle. Afu najua apindui.
Umeongea la msingi sema bangi hayo, lakini dakika ya mwisho umeunga pointi, si unajua? Kuja nimcheki. Kwa sababu dakika ya mwisho mwanangu sikujuaga ni kama atakuja kweli. Si unajua mama mtu naye mapenzi mengi. Inaita. Halo.
Kama nimepigwa sijapigwa, ndio kapigana. Kapigana mitume wanawake juu juu kwa juu, kuombelezea sana. Ukitaka kupigana mtu pigana. Ndio. Nani kugombelezea nini wewe mpuzi? Unanichanganya. Yaani kupigana na mtu piga teke. Sababu mimi sigombelezee ugomvi. Mimi napiga, mimi napigwa natolewa damu. Hizi damu, kumbe jasho. Mimi napigwa. Nani mwale? Wangu mwenyewe wa damu. Mama.
Ah, Kudula, bora hata nilivyokuona. Shemeji kanipigia simu nikafate mboga. Asa nimeshapasahau maskani kwake, huku ni muda nisijaja. Unaweza kanipeleka?
Sasa wewe unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzako kwanza nimetoka kupigana, hata kupigana. Kugombelezea watu wanapigana.
Ah, Kudula, naomba usinichekeshe bwana. Yaani wewe jinsi hivyo ulivyo, wewe unaweza kugombelezea ugomvi wewe?
Ila sijapigana. Yule mdada akanizidi nguvu kidogo, nikampiga karibu, nikampangua, nikamuonyesha ukidume kidogo, nikampiga karibu. Nikamwambia subiri. Kweli mmoja akakimbia mbio. Unanielewa vizuri? Au kanichukulia sijui bwanangu, kanichukulia kanipaka shedo kwenye kisigino. Ule nikamwambia basi kama kampaka shedo kwenye kisigino, acheni. Wale wadada wakanikusanya, wakanitupa. Ndo nimeumia, ila sijaumia. Kidume sijaumia. Ah, mimi nakupeleka kwa kaka, ila utanipa 1000?
Nitakupa 1000, tena sio 1000, zaidi ya 1000. Nipeleke tu kwa shemeji ngachukue mboga, muda unaenda.
Ah, hapo kwenye kwenda kuchukua mboga hapo, au umesema alama tena mboga yenyewe itakuwa wewe na vindim dim vimchuzi kidogo. Leo nasikia njaa upande huu. Twende nikupeleke ukachukue. Ila si utanipa hiyo 1000?
Tena nitakupa nyingi nyingi nyingi.
Utanipa 1000 nyingine kama zawadi?
Yaani nyingi nyingi nitakupa.
Tuondoke kwa kaka tukafate mboga. Ila tukubaliane, mimi siingii ndani. Maana nikiingia kwa ataanza kuniambia kwenye ile maskani yake, sijui maskani, sijui jumba la nini la dhahabu ile. Na kuonyesha tu mule wewe ingia, maana ataanza kuniuliza tena viatu viko wapi? Anafanya kama bwana afya. Tuondoke. Sasa nisikilize. Umeona ukuta? Ukuta unaumaliza huu mpaka kwenye ile kona ile, ukikunja ile kona unakuta kama mjumba hivi, yaani kama banda sio banda, sio anafuga nguruwe mule sijui. Utakuta wengine wamekaa nje waone waone. Wewe shemeji yako unajua? Bwana shemeji bwana nikupata ndo nimepata hiyo mboga. Mimi nakusubiria hapa kwa sababu mimi nikienda mpaka kule wananichukulia mimi kama dogo janja. Mara kanunue sigara, mara njoo kwanza, mara zifanyeje? Kutuma tuma mimi sitaki. Wewe nenda, mimi nakusubiria. Haya, nenda haraka.
Kudula, ndo unaniacha kweli mimi niende peke yangu?
Nakuacha si ndio uende, mimi nakusubiria hapa. Ningekuwa sitaki si ningebaki kule kule. Nenda haraka, nakusubiri.
Shem, umenitoa kule mpaka hapa lakini sioni hiyo mboga, nipe basi niwahi.
Mimi naona hiyo mboga yenyewe shemeji unaitafuta unajitafuta mwenyewe.
Sasa huyu mbona arudi huyu? Au nitoroke huyu niondoke?
Huyu naweza nikanitoroka 1000 yenyewe akaninyima huyu. Ngoja nimfuate wala huyu. Ngoja niende.
Mboga ni mimi? Unamaanisha nini shemu?
Sasa usichokielewa hapo ni shemeji yetu. Maana yetu kubwa ni Saula akijua sisi tule mzigo tuondoke zetu, tushachoka kukaa hapa.
Shemu, unamuelewa huyo anachoongea?
Mimi nimemuelewa, ila wewe ndo una kazi afu.
Kaka Mosi. Mbona mnafanya tabia mbaya nje?
Ah, wewe. Kudula, haina hiyo mdogo wangu. Hii sio tabia mbaya, ni michezo tu. Sema sikia sasa mimi nakujua mtu wa vikali mdogo wangu, si unajua zile. Sema nikitoka hapa mimi nitakuzingatia, ni hata boksi la jobo, boksi la sungura, wewe utataja mnyama gani unamtaka hapo, unajua. Wewe fanya kama una format window.
Mimi nimeelewa kaka Mosi na sitosema kitu. Nasema kwamba sitosema, na hakikisha hilo sisemi kitu. Kila la heri. Watoto mna hatari. Namshukuru Mungu nimefika salama. Dilili dilili dilili. Kutoka kilabuni mpaka hapa nimefika salama. Nimefika salama.
Nikikuwekeaga ugali kula huli. Kaka yako ndani huwa ananifokeaga sana. Sasa baba, hiki kiporo cha leo ukile.
Hata wewe uniwekee mimi ugali, mimi nakulaga ugali. Mimi nakula vitu line, vitu mololo, egg chop, sunlight, semol, bashul, balbul ndo nakula. Shemeji mimi. Siwezi nikala ugali wa jana wa moto, lakini wa baridi.
Maisala. Wewe. Ehe, Maisala vipi asubuhi asubuhi yote nje?
Hamna dada, nilitoka kumfungulia shemeji mlango. Sasa makelele yake nimeshindwa kulala.
Naona umekaa nje alafu baridi kali namna hii.
Wewe unaniwekea ugali kama akumpa paka. Wewe mandazi mwe. Wewe unajinamia nini? Njoo wewe ugali. Sasa mbona hajaleta maji ya kunawa huyu ananipa ugali kama paka? Ila mkono msafi huu. Unajua wewe naye njoo ule ugali huu. Wewe mbona unajinamia namia wewe? Wewe una matatizo gani? Nishakumbuka. Wewe. Jamani, ugali anaweka na nazi. Jamani! Jamani!
Wewe tena jamani.
Njoo kwanza nikwambie kitu. Unajua wewe shemeji? Umeona? Yule ana mawazo mawazo. Na mawazo mawazo sio mazuri. Unaweza ukasikia mtu kachukua zamu ya kunywa sumu ya panya, baada ya kumpa panya kanywa yeye. Yanaanza kama vile. Yule anajinamia namia ana nini? Amjampa ugali jana yule, ugali hajakula. Au ana shida gani? Shemeji, unaona niambie mtoto.
Wewe shida za yule zinakuhusu nini? Amekuomba hela yule? Amekuomba chakula?
Mimi nishakumbuka kitu. Huyu kuna kitu kimoja kinakuwa kinamsumbua. Nimeshakumbuka. Huyu ana changamoto. Huyu alibakwa.
Nahisi kule kwenye kubakwa ndio yametokea haya mawazo. Huyu alibakwa. Alibakwa na nani? Mimi sitosema na sisemi. Na usije kusema mimi nimesema, kwa sababu mimi sitosema kama kabakwa. Kabakwa na kaka, ila sitosema.
Kudula, unayemuongelea hapa ni kaka yako wewe, lakini mume wangu mimi. Kuwa makini na kauli zako. Kuwa makini na kitu unachokiwasilisha kwenye mdomo wako. Mume wangu ambake mdogo wangu kwamba mimi simpi au mimi simridhishi hadi aende kwa Maisala. Shemeji, tuheshimiane.
Ndio nakwambiaje? Ila sisemi na sitosema. Kabakwa na kaka, ila sisemi, na kanambia niseme. Na wewe unataka kufanya mimi sasa niseme kabakwa wakati nisiseme.
Wa vipi hapo? Mbona mizozo asubuhi asubuhi?
Ah, kaka Mweusi. Yaani mweusi na mambo yako meusi. Bwana, kama tulivyokubaliana kwamba nisiseme kitu na sitosema. Ila mimi nimesema wewe umembaka, ila sijasema. Yaani nachukulia mfano, kwa mfano nikisema umembaka itakuwaje? Aya, ndo nishasema sasa kweli umembaka. Sitakuwa tatizo, ila sisemi. Unaelewa vizuri? Unaona? Unaona?
Unauita mzozo. Msikilize mdogo wako anachokiongea. Alafu mthibitishie. Je, ni kweli anachokisema ama naota? Sitaki kuamini hili.
Ni kweli mke wangu. Lakini nilizungumza naye kwamba
Kaka Mweusi. Mbona mnafanya tabia mbaya tena?
Wewe. Kudula, haina hiyo mdogo wangu. Hii sio tabia mbaya, ni michezo tu. Sema sikia sasa mimi nakujua mtu wa vikali mdogo wangu, si unajua zile. Sema nikitoka hapa mimi nitakuzingatia, ni hata box la jobo, box la sungura, wewe utataja mnyama gani unamtaka hapo, unajua. Wewe fanya kama una format window.
Mimi nimeelewa kaka Mweusi na sitosema kitu.
Ni kweli mke wangu, lakini shetani tu ndo alinipitia.
Shetani? Ni shetani gani unayemzungumzia hapa? Ana mapembe au ana mkia? Huyo shetani azunguke huko kote aje akushawishi wewe utembee na mdogo wangu, damu yangu mimi. Amekuja hapa ndani tukampokea kwa mikono miwili. Tena wewe ndio ulienda kumpokea ukamleta hapa. Kumbe ulikuwa una maana yako. Kwa hiyo stori zenu zilianzia parefu sana.
Excuse me.
Excuse. Excuse for what? Kwenye hili hakika ulidhamiria. Sitaki kuamini mimi, sitaki.
Msichukua hatua hiyo sasa vibaya.
Kelele wewe. Naongea na mume wangu.
Mke wangu, niko chini ya miguu yako. Ni kweli nilikosea, ila siwezi kurudia tena kosa kama hili.
Mpigege, mpige, muue. Aya. Sasa mimi kaka, kama nilivyosema, sitosema na sisemi kitu, na mada yenyewe sitosema. Sababu naona kunataka kuana. Sitosema.